Vipi mchumba?
Poa.
Kama kawaida usio.
Eh, kama kawaida.
Kuhusu mchongo wetu vipi sasa?
Mpango upi?
Mchongo upo unajuta ufahamu au sio?
Kwani si nishakwambia sikutaki au?
Unasema?
Sikutaki.
Hebu rudia tena sijakusikia.
Sikutaki.
Unasema?
Eh.
Najibu tu kirahisi rahisi eti mimi sikutaki au sio? Hivyo unaona mimi nishakataliwa hata siku moja. Hivyo unajichukulia wewe nani kwa? Eh? Unajiona Zuchu au sio? Mtuja migoo imeboba. Oa wewe. Mimi ndo nishakwambia mimi nakutaka yani.
Mimi ndo sikutaki.
Unasema?
Sikutaki. Mimi sikutaki.
Au
Mkubwa. Mkubwa.
Oa komba. Komba.
Wapi mtoto? Da, mtoto na sijui uko wapi sijui. Da. Yaani sijui kaelekea wapi sijui mwana. Wa madharau ujue bi mkubwa yule madharau ujue mtoto ujue kata madharau ujue bi mkubwa sasa ataondokaje kama hivi mkubwa atakuachaje kama hivi hali yako ndo kama hivi bi mkubwa ataondokaje? Mtoto ujue anachanganya kweli bi mkubwa ujue bi mkubwa ujue unamtetea yako ujue mambo kibao ujue mtoto ujue bi mkubwa ujue. Angalia sasa kama hivi bi mkubwa anakuaje. Da.
Mama. Mama.
Angalia sasa bi mkubwa anakuachaje sasa kama hivi bi mkubwa jana nisema mimi kama ngopo sijaje sasa hivi ngikuoje sasa. Oa vipi bro? Oa kama kawaida wapi yo? Oa bi mkubwa mwanangu, si unajua mwanangu nilikupanga mwanangu taenda hospitali mwanangu. Eh mwanangu upo sehemu gani? Basi mwanangu ingia basi hata huku. Ah basi poa basi mimi nakuja hapo. Mdogo mdogo hapo. Baridi mwanangu poa. Bi mkubwa mimi nilikwambia bi mkubwa mtoto wako mwingine jao bi mkubwa. Mtoto wako.
Shusha mguu mama, mdogo mdogo mama. Taratibu mama. Mama, utapona mama eh? Sawa mama. Utapona mama.
Ah, mtoto mwingine sijui umemzaa siku gani sijui mtoto wako mwingine ujue. Komba jao. Wakati mtoto mwingine bwana. Pole mama. Mtoto mwingine sijui vipi sijui yani. Mdogo mdogo bi mkubwa mdogo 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 mdogo. Mdogo mdogo. Ndio mtoto mdogo unajua utakuja kufanya naye kitu baya unajua. Madharau mpaka vile baba yani sasa ngoko pole zingopo polezi tu hapa yenyewe bi mkubwa. Mdogo mdogo mama, mdogo mdogo mama pole. Mkubwa. Mkubwa. Mkubwa.
Safi, vipi hali?
Salama mzima dokta.
Ah, mzima. Mama anaendeleaje?
Mama kidogo ndio hivyo hivyo, lakini jana bwana kuamkia leo dokta, hali sio nzuri bwana, mpaka asubuhi ile bwana da. Naenda kwa bi mkubwa pale naona kidogo yani mpaka mimi mwenyewe yani natakulia yani, si unajua zile dokta. Yani mimi mpaka mwenyewe yani nguvu zote yani ziliniisha yani dokta yani. Unajua zile dokta. Bi mkubwa anaumwa dokta, bi mkubwa anaumwa sana dokta.
Yale maelekezo niliyokugea kwamba vitu alivyokutumia vile vipi, bado navitumia vile vile au umeacha?
Vile yani uwaga unajua tena si binadamu dokta, uwaga na nanili lakini sio ile sio mara kwa mara ile dokta.
Usiangalie binadamu, angalia afya ya mama kwanza inavyoenda. Kwa sababu mimi ninapompa masalaiti madawa, dalili zinatakiwa ifanye vile vile. So mimi namwambia asile nyama afu mnaenda mnampa nyama kwa sababu mama amesema. Huyu ni mgonjwa. Hebu ngoja nimpime tena tuone kwamba labda anaendeleaje mpaka sasa hivi.
Basi sawa basi haina shida. Mama.
Inuka kidogo mama. Taratibu. Taratibu.
Okay. Pole mama. Pole sana. Pole sana. Utulie hivyo hivyo.
Vipi dokta?
Ngoja, usiwe na wasiwasi, sikuwa nipime. Nipime pressure. Okay. Pole sana mama. Sasa mama, kwa inaonekana
Kivipi wewe?
Sasa lazima wewe vipi?
Lazima wewe umeakanyaga sa maisha ya kiuni na utatimba. Wewe unachukulia poa au sio? Sasa wewe na mpuzi wenzako sasa uma umwani. Oya, umeona? Oya, miakanyaga sa maisha ya kiuni. Sasa wewe mimi sijawahi kukataliwa hata siku moja. Wewe nani? Wewe si Zuchu tu mchumba. One day tasomana sa maisha ya kiuni. Shamba yetu mimi sikutaki, wewe unitaki mimi wewe. Wewe mimi sijawahi kukataliwa katika maisha yangu sasa. Wewe umeamunya ni.
Naumwa, naumwa mimi, naumwa mapenzi, naumwa, naumwa,
pressure yako inasoma millimeter of mercury ni 98, mapigo ya moyo pressure ni 66. Kwa mapigo ya moyo tayari ameshuka kidogo, ila millimeter of mercury pressure bado ipo juu, na mara nyingi sana pressure huwa inakuwa juu kwa sababu yani kama yanatokea matukio yale ya kushtukiza afu mnamletea mama, yanampandisha sana pressure na
Ah. Matukio ya kushtukiza kama yapi dokta? Sasa dokta.
safi sana. Mashtukio ya kushtukiza ni kama vile mfano labda huyu ana mtoto wake kama wewe, labda umegongwa na pikipiki au umegongwa na gari.
Ndio. Ah, dokta usiongee hiyo dokta.
Kwa hiyo yakipata, yani kama utakuta una tatizo lolote ambalo unaweza kumletea mama kwa matukio yale ya kushtukiza, unajua ile ya kushtukiza, usimletee bi mkubwa, atamletea madhara makubwa.
Sasa haina shida dokta.
Zingatieni hilo. Mama, umesikia nilichosema eh? Sasa leo hapa mnatakiwa muende nyumbani tarehe 25 mrudi tena, ila kumbuka anywe maji sana, asinywe ya maji ya kununua dukani.
Ndio dokta. Ndio dokta.
Anywe maji ya halisia.
Yale yananili yale ya kisimani.
Awe anakunywa maji hata
Yale ya baharini vipi?
ya bomba anakunywa. Mama pole, zingatia matumizi ya maji kwa wakati, sawa? Ule vyakula ambavyo usitumie vyakula vya fati, mfano kama vile nyama, usile vya mafuta mafuta, usile chips, yai, sijui nini, achana navyo. Sawa.
Kwa hiyo dokta, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo katika vinanilio vyote kwa hapo huwezi kutupatia labda dawa nini?
Dawa zile za kwanza sasa hazijaisha? Katumieni zile zile dawa za kwanza.
Maana mama naye nilimuulizaga kuhusu dawa na mama naye si unamjua nayo na nanilii kidogo.
Unajua sisi tunachosahau kitu kimoja. Maji ni dawa kubwa sana, ila tunashindwa kuelewa. Tunataka kumchukua mama mkampumzisha.
Basi poa hapo nyewe dokta, haina shida.
Mimi nipo pamoja na nyinyi, ila situmie vyakula vya fati.
Ah, vile kama ulivyoniambia au vipi?
Nyama nyama, mafuta nini.
Mama Pikido. Mdogo mdogo mama.
Taratibu.
Ah, njoo dokta kidogo tusaidie kufunga mama. Subiri mama, mdogo mdogo.
Ngoja pita basi. Pita hivi.
Subiri. Ah, mimi subiri.
Pita hivi.
Subiri mama, mdogo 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 mama, subiri. Maana hapo wenyewe.
Tarehe 26 nimeandika.
26 au vipi? Baridi sasa dokta hapo wenyewe.
naumwa mimi, naumwa mapenzi, naumwa, naumwa mpaka sijiwezi. Si matarasimu wala mitishamba, vyote nishatumia ili.
Kwenye akili yangu upate toweka na sijafanikiwa, hadi sina stori zako, hata nisimulia nani utamu wa chakula chako.
Mbona Subira yangu upo hivyo?
Mimi huko kuna mtu nimekutana naye huko.
Sasa Subira, kama kuna mtu umekutana naye, sasa ndo uje hapa umekasirika, umenuna nuna Subira.
Hujui kitu alichonifanya ndio maana ananiambia hivyo. Ila ungejua kitu ambacho alichonifanya yeye, usingeniambia hivyo.
Kwa hiyo Subira, umefanya kitu gani? Mimi niambie, kwa sababu mimi ndo mpenzi wako ninayekupenda. Sasa kama kuna jambo baya limekukuta, wewe niambie.
Mimi kwamba kanipiga meza na mapanga mpaka nafika hapa kwako. Alafu unakuja unaniambia sijui mambo gani unaniambia sasa.
Sasa kama kumba kakupiga afu mimi mwanaume wako nipo. Hebu tuondoke.
Sasa tuende sasa, unasubiri nini? Wakati unabidi tuende huko, kama tujamkuta sasa pale. Twende sasa hivi tumwahi.
Tuondoke.
Twende sasa.
Yaani kakupiga komba, afu mimi nipo. Hiki kitu hakiwezekani Subira. Mimi nakwambia twende. Sasa sijui nichukue kwanza ile bunduki yangu.
Bunduki za nini bwana mtondoke bwana.
Basi twende Subira.
Ngoja. Ngoja nitakucheki.
Vipi bwana?
Naumwa, naumwa mimi, naumwa mapenzi.